Jesus and us,
Yesu na sisi
we have the same Spirit.
tuko na roho yule yule.
It is the Spirit that raised Jesus from the dead.
Ni yule roho aliyemfufua Yesu katika wafu.
The same Spirit.
Roho yule yule.
The same Spirit that called Lazarus,
Roho yule yule ambaye alimuita Lazaro na Lazaro akatoka katika wafu.
and Lazarus came from the dead. The same Spirit that cast a fig tree,
Roho yule yule ambaye alilaani mtini
and the following day it was dead.
na siku iliyofuata ulikuwa ushakufa.
The same Spirit.
Roho yule yule
You have it.
unaye.
This is time to be violent.
Huu ni wakati wa kuwa na fujo.
From the days of John until now, the kingdom suffers violence.
Tangia siku za Yohana hadi sasa, ufalme unapatikana kwa nguvu.
When you shut your mouth,
Ukifunga kinywa chako hakuna kitakachotendeka.
nothing will happen. Open your mouth and talk.
Fungua kinywa chako na uongee.
When you believe, you speak.
Ukiamini unaongea, ukinyamaza ni ishara kwamba huamini.
When you keep quiet, it's a sign you don't believe. We are putting spiritual things in you,
Tunaweka vitu vya kiroho ndani yako na vinapokelewa kwa wale ambao ni hodari kwa kuweka neno.
and they are received by those who are strong by putting the word. Hebrews chapter 4.
Waebrania 4, atangia ahadi imepeanwa
Since a promise has been given for us to enter into his rest, we need to be careful that it doesn't slip away from us
kwetu sisi kuingia katika raha yake. Tunahitaji kuwa waangalifu kwamba haitatuondoka kwa sababu tumefunga vinywa vyetu.
because we have shut our mouth. The devil would like you to be quiet.
Ganyishi. Shetani angetaka unyamaze.
Your mouth is the mixer.
Kinywa chako ni kichanganyishi.
Mixing the word with faith.
Kuchanganya neno na imani.
Mixing the word with faith.
Kuchanganya neno na imani.
Don't allow this that I am preaching to you not to profit you.
Usiruhusu hii ambayo nakuhubiria isikufae.
It must profit you.
Lazima ikufae.
Somebody say it must profit me.
Mtu sema ni lazima ikufae.
The word has got power.
Neno lina nguvu.
God does not give cars.
Mungu hapeani magari,
He does not give houses.
hapeani manyumba,
He does not give material.
hapeani vitu vya Mungu hupeana ahadi,
God gives promises. And all the promises that he gives you, he gives you so that you can use it to get your car, to get your house, to get your promotion, to keep the devil running away from you.
na ahadi zote ambazo yeye anakupatia ili kwamba uzitumie kupata gari lako, kupata nyumba yako, kupata cheo chako, kumtorosha shetani kwako.
He gives you the promise that you are a winner, and you use the promise to become a winner.
Anakupatia ahadi kwamba wewe ni mshindi, na unatumia ile ahadi kufanyika mshindi.
He gives you the promise to live a holy life, and you live a holy life by putting the word in your mouth and telling the devil, how can I do this evil thing?
Anakupatia ahadi kuishi maisha matakatifu, na unaishi maisha matakatifu kwa kuweka neno kinywani mwako na kumwambia shetani, nawezaje fanya jambo hili ovu?
If you keep quiet, you will say, I was tempted.
Kama ukinyamaza utasema nilijaribiwa.
You must open your mouth and tell the enemy,
Lazima ufungue kinywa chako na umwambie adui,
I don't bribe.
mimi sitoi hongo.
Let everybody hear it.
Wacha kila mmoja asikie.
You are not a Kenyan.
Wewe si Mkenya,
Your citizenship is in heaven.
uraia wako ni wa mbinguni.
The Kenyans bribe.
Wakenya hutoa hongo,
They love it.
wanapenda hiyo,
They like shortcuts.
wanapenda njia za mkato.
We have to say no.
Ni lazima tuseme la,
And where it is yes, we say yes.
na pale pa kusema ndio tunasema ndio.
We are turning this, we are recovering our country. It has been taken away by wicked men.
Tunairejesha nchi yetu, imechukuliwa na watu waovu.
Where we are taking it, it is one of the things we are recovering.
Tunairejesha, ni mojawapo ya vitu ambavyo tunarejesha.
Our national anthem is going to begin to mean something.
Wimbo wetu wa taifa lazima uanze kumaanisha kitu.
It will begin to mean something.
Utaanza kumaanisha kitu.
If Jesus could dry up a tree, Tell those who are playing their games, their time is over because we are going to make trees dry.
Kama Yesu angeweza kausha mti, waambie wale ambao wanacheza wakati wao umekwisha, maana tunaenda kuanza kukausha miti.
Haya. We are going to decree some things.
Tutaenda kutamka mambo fulani.
Wakijaribu, watajua. Sema amen. Sema amen. Tunachukua kwa nguvu. Injili hii tunaihubiri kwa nguvu. Hatuombi ruhusa kwa mtu yoyote. The earth is the Lord's. Ni ya Mungu wetu, ni ya Mungu wetu.
Dunia ni ya Bwana.
Hapa tuko. Hatuko squatter. No, we are not squatters.
Sisi masquatter.
Tell your neighbor you are not a squatter.
Mwambie jirani yako wewe si squatter.
It is time to begin to walk in authority.
Ni wakati wa kuanza kutembea katika mamlaka.
We have got promises and we are going to use them to terrorize the devil.
Tuna ahadi na tutazitumia kumtesa shetani.
Whatever we bind on earth, tutafunga vitu.
Tunachofunga duniani
Si ile ulikuwa unafunga mchezo mchezo. Tunafunga tukiwa hatujakula siku nne. And God is able.
na Mungu anaweza.
Somebody say, and God is able.
Tusema Mungu anaweza.
Put the word in your mouth.
Weka neno kinywani mwako.
Say it.
Liseme.
Get out of fear.
Toka kwa hofu.
Say, I am going to be blessed.
Sema nitabarikiwa.
I will be moving around
Nitakuwa naenda hapa na pale kama mwana wa mfalme.
like a prince. When you know this, you come here early in the morning to ask for wisdom.
Ukijua hii, unakuja hapa asubuhi na mapema kuomba hekima.
Tell God, oh God, show me the path by which I should go
Mwambie Mungu, ee Mungu, nionyeshe njia ambayo napaswa kuifuata
so that I look like I come from your kingdom,
ili kwamba nionekane kana kwamba natoka kwa ufalme wako, ili niishi kuwasaidia wengine.
that I live to help others.
So gather your tools, get out in the fields, lift up your eyes. It is harvest